Ripoti ya Wasafi Media Dar es Salaam inatokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo imewapandisha kizimbani BONIPHACE JACOB na Godlisten Malisa wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo mtandaoni kinyume cha sheria. Washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Mei 6 mwaka 2024 chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015 na kusomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Happy Mwakamale akishirikiana na Neema Moshi mbele ya hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo. Inadaiwa kuwa mnamo Aprili 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam, kwa makusudi ya kupotosha umma, Jacob alichapisha ujumbe wenye taarifa za uongo kupitia mtandao wa X wenye jina la Xmea Ubungo, na mnamo Machi 19 mwaka huu, kwa kujua na kwa nia ya kupotosha umma, Jacob pia alichapisha taarifa za uongo kupitia mtandao huo huo wa X. Katika shtaka la tatu ambalo linamkabili mshtakiwa wa pili Godlisten Malisa, mnamo Aprili 22 mwaka huu, kwa kujua na kwa lengo la kupotosha umma, alichapisha ujumbe wenye taarifa za uongo kupitia mtandao wa Instagram wenye jina la Malisa GJ. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 6 mwaka huu 2024 itakapoitwa na kusikilizwa, na washtakiwa wote wawili wapo nje kwa dhamana. Mimi ni Hamisi Mguta.